Biblia inasema nini? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Napenda sana tafsiri ya Kiafrika. Najua hamtaelewa, lakini ni nzuri sana.
It says, "My volk gaan ten gronde aan 'n gebrek aan kennis." Doesn't that sound nice? Somebody said
Inasikika vizuri? Mtu mmoja alisema kuwa Afrika sio lugha, ni ugonjwa wa koo.
My volk gaan ten gronde.
Watu wangu wanaangamia. Huwezi kuitafsiri tu hivi, wanavunjika vunjika, wanaanguka, wanakomeshwa, wanakandamizwa, na yote hayo yako kwenye hiyo sentensi moja. Ni tafasiri nzuri sana. Kwa hiyo naogopa kwa ambayo naenda kuambia, mnapaswa kujua. Hata hivyo, mengine yanaenda kuonekana magumu kidogo, lakini tunapaswa kuzielewa lugha hizi zinazoongelewa zinahusu nini, ili tuweze kujua watu hawa wanafanya nini hasa. Unajua, si ni mwaka huu ambao Papa alikuwa Marekani? Je, sio mwaka huu ambapo amehutubu katika Umoja wa Mataifa? Si ndivyo? Lakini alisema nini? Hakuna anayejua alichokisema. Je, hakusema kitu chochote? Ni kweli hakusema kitu? Ama hicho ndicho watu wanachofikiri? Na ninasoma kilichoandikwa kuhusu alichosema. Na unadhani hakukuwa na kitu? Kulikuwa na watu wengi sana. Aliongea mbele ya umati mkubwa sana, lakini watu hatujui alichosema. Kwa hiyo tunaenda kuona mambo kadhaa kama anasimama kwenye mafundisho yao. Nimeyapatia masomo mawili kichwa kinachosema Wameitangua Sheria Yako. Sehemu ya kwanza. Hii inamaanisha kwamba kutakuwa na sehemu ya pili, si ndivyo? Kwa hiyo kutakuwa na masomo mawili juu ya jambo hili linaloingiliana na hotuba nyingine ambayo natumai itakamilika kwa mfululizo. Ina jina la kuogofya. Sijajua hasa kwamba nitaliita jina gani, lakini inaweza ikawa ni mtoto wa kifalme mstahimilivu, vyote itakavyomaanisha. Lakini kwanza tuongelee kuhusu Wameitangua Sheria Yako. Zaburi 119 aya 126, wakati umewadia Bwana atende kazi, kwa kuwa wameitangua sheria yako. Mungu ataingilia kati katika masuala ya wanadamu wakati sheria yake itakapoondolewa. Na swali ni kwamba tuko karibu kiasi gani kufika kwa tukio hilo? Wakati inahitaji masomo mawili kujadili mada hii. Maombolezo 2 aya ya 9 nasema, malango yake yamezama katika nchi, ameyaharibu makomeo yake na kuyavunja. Mfalme wake wanakaa kati ya mataifa wasio na sheria, na manabii wake hawapati maono yatokayo kwa Bwana. Kwa hiyo sheria imefungwa ndani yake. Hili ndilo Mungu anaongelea zaidi. Usichezee sheria yangu, imepigwa mawe. Huyu mwandishi wa Kiprotestanti anaandika akiwa amejishusha mbele za Mungu, akimrudishia utukufu na jina lake kama alivyofanya Danieli. Danieli hakuogopa kuonekana dirishani akiomba. Ulikuwa utamaduni wake. Hivyo kusimamisha ghafla kungeleta ujumbe kwamba mamlaka ya mfalme ni makubwa kuliko mfalme wa wafalme. Hebu tuone ombi la vijana hawa. Wanatufundisha kuwa wanyenyekevu, lakini kamwe tusije kuvuka mstari wa utofauti kati ya amri za watu kati ya watu wanaotunza amri za Mungu na wale wanaozitunza amri zake. Kwa hiyo hebu tutazame kwa kifupi aya chache za Daniel sura ya 9. Daniel anasema, nikamwelekeza Bwana uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, shikaye maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake.
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Tumetenda dhambi, hatujazitii amri zake, tumewapuuza manabii. Hili ni ombi la Danieli, na Danieli ni aina ya watu wa wakati wa mwisho. Jina lake humaanisha hukumu, watu wa hukumu wakati wa mwisho, kiwango cha hukumu, sheria ya Mungu. Kwa hiyo ongea na kutenda kama utakayohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Wameitangua sheria ya Mungu kwa sababu shetani anaichukia mamlaka ya Mungu, anaichukia sana. Ni ombi la dhati namna gani hili lililotoka katika vinywa vya Danieli! Ni roho ya unyenyekevu kiasi gani linaonyesha joto la moto wa mbinguni jinsi linavyotambuliwa katika maneno ambayo yalipaa mbinguni. Mbingu zilitikia ombi hili kwa kutuma mjumbe kwa Danieli, na hata katika siku zetu hizi maombi ya namna hii yatafika kwa Mungu. Sala ya nia, sala ya kweli ya dhati ya mtu mwenye haki yanatekelezwa kama ilivyokuwa nyakati za zamani, wakati ambapo maombi yalipotolewa moto ulishuka kutoka mbinguni na kuteketeza sadaka kutoka madhabahuni. Kwa hiyo Mungu atajibu maombi yetu kwa moto kushuka katika mioyo yetu, mwangaza wa uweza wa Roho Mtakatifu utakuwa wa kwetu. Imani hiyo inafunga makano ya simba. Imani hiyo bado inaweza kuziba makano ya simba leo. Lakini kuna uhalisia wa kuhuzunisha kwamba unaposimamia haki na ukweli na unaposimama kwa ajili ya Yesu Kristo kwa vile alivyo, utakuwa na wimbi la upinzani. Sayari hii imefunikwa na damu kama matokeo ya watu waliosimamia haki na kweli. Hayo ni moja ya maneno ya Luther. Popote pale alipo Kristo, anaenda kinyume na mtiririko wa siku zote.
That's true.
Hiyo ni kweli. Ukisimama kwa kilicho kweli, kutakuwa na upepo unaovuma. Mungu ameweka sheria na viwango vyake duniani kwa ajili ya furaha ya wanadamu. Ni mpaka tunapohalifu sheria hizi ndipo huzuni hutawala. Mungu amepangilia pia uumbaji wake ili kwamba kila kiumbe kitimize kusudi lake. Na tunapovuruga kusudi hili, Biblia inasema katika Warumi 8:22, kwa maana tukajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Tuko katika hatari. Sayari hii iko katika hatari. Imani yetu imejengwa si kwa kitu chochote kile isipokuwa kwa Yesu Kristo na haki yake. Ni kweli kuwa tumeharibu hata sheria za asili. Ufunuo 11 aya 18 inasema, na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa, na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu, na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na kwa kuwaharibu hao waharibuo nchi. Sasa hii sio tu kwa mazingira ya kiumbo, uchafuzi. Tunasikia mengi siku hizi, sivyo? Sayari yote leo iko katika hatari kubwa. Lakini Biblia inasema sayari itachakaa kama vazi. Na hayo sio tunavyosikia leo duniani? Je, hayo ni sehemu ya mpango au nini kinaendelea? Tutaliongelea hili somo lijalo. Nataka kuzungumzia tunavyohalifu maagizo ya Mungu. Na naelewa kuwa kutakuwepo na hisia kali katikati ya wasikilizaji hapa na duniani. Na hili sio wazo langu kuombea wazee wetu, hapana kabisa. Lakini Mungu ana mpangilio wake kamili. Mwanzo 1:28 nasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Nani ana mamlaka na sayari? Mwanadamu amepewa utawala na Mungu mwenyewe kuwa mtawala wa sayari hii.
Wapo ambao wanatumia vibaya upendeleo huu, lakini Mungu hakuiweka dunia ya mtu, bali alimweka mtu kwa dunia.
There are those who misuse this. But God the world. If you go to the Gaia hypothesis, John Venn created the Gaia hypothesis, today is known as the worship of the earth.
Sasa unapoenda kwenye nadharia ya Gaia, kulingana na John Venn James alianzisha nadharia ambayo leo inajulikana kama ibada ya dunia, na kwamba inageuza kabisa lengo la kitabu cha Mwanzo.
And it propagates and that perverts and inverts Genesis 1. And we will see how the devil has succeeded in perverting, inverting, and eradicating every single
Na tutaona kwamba Ibilisi amefanikiwa katika kugeuza na kubuni na kuondosha kila kipengele cha maelezo ya Mungu, ikiwemo na sheria ya amri 10.
including law. We violate the work of division.
Tulivuruga kazi ya mgawanyo.
Genesis 1:27.
Mwanzo 1:27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
In his own image, in the image of God him, male and female created he them. And ladies, he created first.
Na akina mama aliwaumba baada ya Adamu kwanza.
And genetically, Adam has everything to make a man.
Na kibiolojia Adamu anavyo vinasaba vya kumfanya mwanamke, lakini mwanamke hana vinasaba vyote vya kumfanya mwanaume.
But a woman doesn't have She doesn't have a Y chromosome.
Yeye hana kromosomu ya Y.
And this is the order that God made himself.
Na huu ni mpangilio ambao Mungu aliuweka mwenyewe. Kwa nini kumlemea mwanamke? Mungu aepushe mbali.
God accepts nothing.
Mungu hapokei chochote zaidi ya sadaka ya hiari.
God doesn't coerce.
Mungu hatuiti sisi.
God doesn't force.
Mungu hatulazimishi sisi.
He says, when I be lifted up, draw all men to me.
Anasema, nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu.
I will not force you.
Sitakulazimisha.
I will not make you worship me.
Sitakufanya uniabudu.
It is when we understand
Ni mpaka tutakapoelewa hasa tabia ya Mungu, ndipo kwa hiari yetu wenyewe tutamsujudu yeye, kwa sababu hiyo ndiyo sadaka pekee inayokubalika.
our own free will, we bow the knee to him. Because that's the only that is accepted. Free will, love that is of no value whatsoever.
Sadaka ya hiari. Upendo wa kusukumwa hauna thamani yoyote.
Should my wife love me because she has to, God forbid that
Kama mke wangu ananipenda kwa sababu inamlazimu, Mungu aepushe mbali ndoa hii ya huzuni inayoweza kuwepo.
If she loves me in spite of who I am, and I can be a pain in the neck
Kama ananipenda licha ya nilivyo, na wakati fulani naweza kuwa msumbufu niamini, basi upendo huo una thamani, thamani ya ndani kabisa.
it's valuable. It has intrinsic value. I've created him for my glory.
Nimemuumba kwa ajili ya utukufu wangu.
I have made him.
Mimi nimemuumba nao mimi nimemfanya. Isaya 43 aya 6.
Made in the image of God, female.
Sisi wote wanaume na wanawake tumeumbwa kwa sura ya Mungu, na msije kuchezea sura ya Mungu.
And don't you mess with Genesis 3:16, something terrible happened.
Mwanzo 3 aya 16. Kitu cha hatari kilitokea kwa mwanamke aliposema ya kwamba hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala.
The woman, he said, I will multiply your Your desire shall be to thy husband, and he shall rule over you. Ooh.
Oh.
And unto Adam he said,
Akaongezea kwa Adamu na kusema, kwa sababu umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
cursed is the shalt eat of it. And life has been
Na maisha yamekuwa ya taabu tangu wakati huo.
and men believe
Na sasa wengi huamini kuwa wanapaswa kuziweka kwa mwanamke mpaka mwanamke aasi na kuziweka kwa mwanaume.
woman must be given back man. Isn't this what we have in the world?
Je, hiki sicho tulicho nacho duniani?
And we don't understand this miserable.
Na hatuelewi kabisa mpangilio huu, na ni sentensi ya huzuni kiasi gani, na
And we equate it with child.
tumeilinganisha na wazao wetu.
Birth is a
Watoto wetu pia wameingizwa humo. Ni jambo la muda mfupi, na hata ikiwa ni masaa machache, hata ikiwa ni saa moja, masaa 21, hata ikiwa ni masaa 24, lakini hiyo inalinganishwaje na maisha haya ya sasa?
even if it is 21 hours, what is that compared cuddle and raised?
Maisha ambayo yako mikononi mwako mwenyewe na kulea kwa utukufu wa Mungu.
This has nothing to do with conception
Hakuna. Hii haina uhusiano wowote na kuzaliwa mtoto, haina uhusiano wowote na kubeba mimba na maumivu.
This has to do with mindset.
Hii haina uhusiano wowote na fikra.
Sorrow, shout out, bring forth children.
Katika huzuni, paza sauti, ulete watoto.
This has to do with training the mind of a child.
Hii ina uhusiano na kuwafundisha watoto.
And with the rebellious spirit, every mother knows how much prayer it takes to raise
Na kwa roho ya uasi, kila mama anajua ni maombi kiasi gani yanayohitajika ili kumlea mtoto kwa utukufu wa Mungu katika siku hizi.
and what the dangers are. That
Ni hatari gani iliyopo? Kwa kweli ni ajabu sana.
So the woman has been allowed the task of raising children to the glory of God.
Kwa hiyo mwanamke amekabidhiwa majukumu ya kuwalea watoto wake kwa utukufu wa Mungu wa mbinguni.
And she will
Na atafanya hivi kwa huzuni nyingi na machozi mengi sana, na tamaa yake itakuwa kwa mmewe.
sorrow many, many tears. And her desire will be for her husband. Why?
Kwa nini?
Kwa sababu umesikiliza sauti ya mke wako na kula tunda kwa mti ambao nilikukataza usikisema usile, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako. Kwa uchungu utakula mazao yake, michongoma na miiba itakuzalia. Hivyo ndivyo Biblia ambavyo inasema.
That's what the Bible says. Thorns and
Miiba na michongoma itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Death sentence.
Hukumu ya kifo.
We will all die.
Wote tutakufa.
The mindset.
Nini fikra ya mwanaume hapa?
I'm a provider.
Mimi ni mtoaji, napaswa kutafuta kwa ajili ya familia yangu.
I have to provide.
Kwa hiyo fikra ni hii, napaswa kwenda kufanya kazi kwa jasho la paji la uso wangu. Na sasa kwa ghafla waliokuwa pamoja leo wametengana. Wanawake wangapi ambao mme anaporudi usiku nyumbani anamwambia kuwa watoto walipitia ugumu, huku wapo kunisaidia, ulikuwa wapi watoto walipofanya hivi na vile na vile na vile? Shauku yao ni kumwona mme akimsaidia, lakini hayupo, anafanya kazi.
His mindset is
Mawazo yake ni kutafuta ili kulisha familia. Unamwondoa katika kusudi lake na kumweka kwenye kusudi lingine. Anaweza kufanya.
You take this mindset away from the woman.
Unamwondoa katika fikra za mwanamke za malezi na kumpa jukumu lingine. Anaweza kufanya. Hapa sio swali la nani anaweza kufanya zaidi. Mwanamke anaweza kufanya huenda zaidi. Anaweza kufanya mengi kwa wakati mmoja kuliko anavyoweza kufanya mwanaume.
About a mindset.
Hizi fikra ambazo zimekuwa za wanawake wengi sana, na hii ndiyo sababu watoto wengi wanang'ang'ania akina mama kuliko akina baba.
The woman, and that's why And even religion
Na hata watu wa dini wanalielewa hili vizuri, na hii ndiyo sababu walitengeneza picha hii ya miungu au sura ya mwanamke, kwa sababu tunakuwa tunakimbilia mara nyingi kwa mwanamke.
My son.
Mwanangu, Mara nyingi naingia katika matata kwa sababu nilikuwa nakosea umri wake, kwa sababu miaka inabadilika kila mwaka.
I always get into trouble. He's about
Sasa ana karibu miaka 23 nafikiri, huenda na huenda naweza nikaingia katika matata tena, pengine 24, na nafurahia niko katika matatizo tena.
Okay, I'm in trouble.
Miaka 24, na anafurahia siku hiyo, na atasema naweza kuongea na mama.
He'll phone to this and he'll say, And I say, what's the problem?
Mimi nauliza tatizo ni nini? Yeye anasema naweza kuongea na mama. Naomba umpe mama simu niongee naye. Kisha anasema mama, nina tatizo na gari langu, napaswa kufanya sijui niliue.
Why would he do a thing?
Kwa nini ufanye jambo kama hilo?
I mean,
Namaanisha, kwa nini hakuniuliza mimi cha kufanya kuhusu gari lake? Aliomba tu kwamba aongee na mama. Hii ni fikra. Akina mama ni walezi. Akina mama ndio wenye uwezo wa kufanya haya vizuri. Lakini leo tumegeuza juu chini na tunalazimisha fikra tofauti kwa watu.
On the people. And that is why
Na hii ndiyo sababu mauaji yanaongezeka sana.
exponentially. And as we take
Na kadri tunavyohamisha majukumu na kuyaondoa, ndivyo fikra zetu zinavyozidi kuharibika zaidi.
very often
Na mara nyingi wanaume hawawezi kustahimili hili. Wanaume wanajiua sana leo kuliko wakati wowote. Unapochukua mataifa yaliyoendelea ambapo hili limegeuzwa sana kama Japani, huwezi kuamini kabisa.
And the husband
Na mwanaume atakutawala. Ni kweli katika historia wanaume wamefanya ujinga, lakini hilo sio Mungu alilokusudia. Mathayo 20:25 anasema, lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa hutawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu.
Wow.
Wow.
Husbands,
Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye anavyolipenda kanisa.
Wives,
Enyi wake watiini waume zenu. Je, huu ni utiifu wenye upofu? Mungu aepushe mbali hilo. Huu utakuwa utiifu wa upofu. Wote wawili ni wenzi walio sawa. Kristo hakumlazimisha yeyote wala kumsukuma, ni hiari kamili. Ni ndoa ngapi zenye uhuru kamili leo?
Very few.
Chache sana.
Either one or the other.
Huenda mmoja amekaa kama kifungoni kwa mwenzake, na kwa sababu wanabaki wakiishi hivyo, ni ndoa ambayo haina furaha.
Lakini wote wanaishi katika mnyororo wa upotefu, sivyo? Kama Wakristo tunahitaji kutoa uhuru kama Kristo anavyofanya. Hivyo leo tunavumbua majukumu mapya na mgawanyiko mpya duniani. Na sasa mleta mkate ni yule anayefanya kazi kwa jasho usoni, ambaye sasa ni mwanamke, sio mwanaume. Mara nyingi siongelei familia ya mzazi mmoja, hauna uchaguzi, unaweza kufanya lolote. Katika gazeti la Humanism lenye mwandishi Ryan Esther akiongelea kuhusu haki sawa, ni upuuzi kusema mmoja ni mtetezi wa binadamu lakini sio mtetezi wa wanawake. Utetezi wa wanawake ni hatua ya mwisho ya mabadiliko ya maendeleo ya utetezi wa ubinadamu kwa mlengo wa kike. Tunahitaji kuwa watetezi wa wanawake ambayo imejikita katika ujinsia wa kike, mabadiliko, uibukaji na ukanamungu na ukomunisti. Wow. Hii inatupeleka wapi? Hii ni taasisi ya maendeleo ya kijijini. Hizi ni ofisi za mashirika ya serikali, na wanasema kuwa wanawake wanawakilisha zaidi ya 50% ya idadi ya watu duniani na wanatoa nguvu katika sekta ya kilimo kwa asilimia 60 mpaka 80. Hata hivyo, baadhi ya watafiti husema kwamba wanamiliki chini ya asilimia 5 ya ardhi duniani, kwamba mali na vipato vikiwa mikononi mwa wanawake itaongeza afya sana na lishe katika familia, lakini vipato vikiwa mikononi mwa wanaume, huzuni. Kwa maneno mengine ni kwamba nyumba inapokuwa kwa jina la mwanamume tunakula vibaya kuliko katika jina la mwanamke. Mmewahi kusikia uchafu kama huu katika maisha yenu? Lakini huu ni upotoshaji unaoendelea leo. Kwa hiyo sasa tunahitaji kuhama. Badala ya kufanya vitu pamoja, sasa tunahitaji kuhama kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine. Tunachofanya ni kujizungusha hapo hapo na hakuna chochote kilicho sahihi. Na sasa hapa unaweza kusoma kuhusu haki za wanawake za umiliki, za kuongeza hadhi ya wanawake na uwezo wa kuhoji na kumiliki ardhi katika nyumba zao na jamii yao. Ni vitu vinavyovutia. Huu ni mtandao wa wakala wa Umoja wa Mataifa. Wanawake ni ufunguo wa kuyafikia malengo ya maendeleo. Migiro anasema juhudi za kufikia malengo ya kimataifa ya maendeleo lazima yajikite katika kuwawezesha wanawake. Sina tatizo na kuwawezesha wanawake. Hakuna kitu kibaya zaidi ya kukanyaga moja ya jinsia hizi mbili. Kubadili jambo hili na kubadili utawala wa mmoja kwenda kwa mwingine ndilo ni kosa hasa. Kugeuza na kusababisha mmoja kumtawala mwingine ni kosa pia. Hatuhitaji kubadili chochote, hatuko tunafanya sawa. Huu sio Ukristo. Na hapa una kiongozi wa Umoja wa Mataifa. Huyu ni Katibu Mkuu Asha Rose Migiro na maandishi yake ya juhudi za kufikiwa. Huu ni wa mwaka 2009 na juhudi za kimataifa za malengo ya maendeleo ambayo lazima yajikite katika kuwawezesha wanawake. Na hivi ndivyo vyombo vya habari vinaongelea kuwawezesha, kuwawezesha, kuwawezesha. Kumwezesha mmoja humaanisha moja kwa moja kumhafifisha mtu mwingine. Kwa hiyo hapa tunaona mageuzi ya uhamisho wa majukumu. Kuwawezesha wanawake haishii hapo, ni sharti la kufikia malengo ya maendeleo ya milenia, njozi yetu ya pamoja ya kujenga dunia bora zaidi katika karne ya 21. Kwa hiyo njozi ni kufanya mapinduzi kutoka kichwani. Haya ndiyo maboresho. Kama wangesema kwamba tushiriki pamoja ingekuwa vizuri. Sasa tunaenda kupindua juu chini, na ili kuifanikisha hili ilikuwa muhimu kukuza hatua za ushirika, kinga ya haki za binadamu, mafunzo ya uongozi, mipango ya mafunzo ya wanawake kwa kuwapatia wanawake vipaumbele vya kisiasa. Masuala haya yote na mashirika yote makubwa haya yanaingia katika jambo hili ili kufanikisha malengo haya. Na kisha una hizi mbinu za kuvutia za urejeshaji wa maendeleo na kurudisha njia za zamani za kuponya maisha yetu, mduara mtakatifu unaoingia katika dini kwa namna kubwa zaidi duniani. Inahimiza wanawake wenye akili waliojitolea kurudisha hali ya kufanyika miungu ili kuponya maisha yetu. Kwa hiyo tumerudi katika mbiu ya Mungu huyu wa kike. Luciferos ni jinsia ya kike ya Lucifera. Wanawake Wanapopona, dunia inapona. Tunakusanyika pamoja katika roho ya upendo na tumaini ili kushiriki ubunifu wetu, urejeshaji na uwezeshaji. Lengo letu la awali ni kutoa umoja na kuwaunganisha akina dada wanaorudisha njia za kale za kutuponya kutoka katika ujinga wa binadamu uliosinzia na njia zisizo na ufahamu wa wazee wetu.
You see where we're going?
Unaona tunakoenda? Tunageuza tu kichwa chini na tunarudi nyuma kwenye kuiabudu dunia. Tumekuja pamoja kushiriki visa vyetu vya pamoja na kutambua matatizo yetu na suluhisho zake na kupata faida kubwa kwa kuiheshimu miungu ya kike.
Spirituality. We don't even know what.
Hatujui hata tunakoenda.
And all of the ancient
Na hata njia za zamani na za upagani pia zinaenda kuendelea kuzoeleka na kuwa misamiati ya wanadamu, na tunazo klabu zote hizi ambazo wanawake na wanaume hawaungani tena.
vocabulary of I speak to my son.
Huwa nazungumza na wanangu na nasema, unajua, nafikiri kama mwanaume, samahani, lakini unajua ni sehemu ya tatizo la kinasaba changu. Na kisha nasema hapana, yule ni binti mzuri sana. Hapana, hapana, hapana baba, siwezi kumuuliza, anapaswa kuniuliza.
I just don't get it. I'm old
Sielewi, mimi ni wa zamani, lakini ulimwengu umepinduka juu chini. Au hamjagundua kama ulimwengu umepinduka juu chini? Mmegundua hilo?
So we're not only
Kwa hiyo hapa sio kwamba tunavumbua mgawanyo wa majukumu na kuendeleza utengano. Tunapofanya hivi, pia tunaharifu sheria ya Mungu.
Wow.
Wow.
Isaiah 24
Isaya 24 aya 5 nasema tena, dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Would we go so far?
Je, tumeenda mbali sio tu kushambulia sheria ya mgawanyo wa majukumu, bali pia kuishambulia sheria ya Mungu hasa mamlaka yake.
Authority? Well, the Bible says
Vema, Biblia inasema kuwa mamlaka ya pembe ndogo katika Danieli 7 aya 25 itaazimu kubadili majira na sheria.
He would actually Reformers
Atafanya hivyo kabisa. Wanamatengenezo walitambua mamlaka hii kama upapa wa Roma.
As the Roman papacy. Did you change God's
Na je, ulibadili sheria ya Mungu?
The Pope says the
Papa anasema Papa ana mamlaka ya kubadili majira na kuzitangua sheria na kubadili vitu vyote na hata nafasi ya Kristo.
Is their own writing.
Haya ni maandishi yao wenyewe. Tunaweza kubadili sheria ya Mungu. Kiongozi wa Roma Dekretari anasema anaweza kutangaza adhabu na hukumu zinazopingana na haki za taifa na sheria za Mungu na za mwanadamu. Anaweza kujitoa huru kutoka katika maagizo ya mitume, yeye akiwa mkuu wao, na kutoka katika miongozo ya Agano la Kale. Ujeuri ulioje huu!
What arrogance.
Ujeuri ulioje!
The Pope's will
Ya kwamba matakwa ya upapa. Na sasa tunapaswa kuwa makini tunaposoma kauli hizi.
have to be very careful. Every
Kila neno limehifadhiwa, kila neno na kila tendo linaloenda kwa watu ili kuliona linao ujumbe, na tunapaswa kutafuta kujua ujumbe huu kama tunahitaji kufahamu jinsi shetani anavyosimika ufalme wake.
Every word and we have to
Matakwa ya papa husimama badala ya hilo neno gani? Sababu.
He can dispense
Anaweza kuikanyaga sheria na kufanya mabaya kuwa mazuri kwa kuibadili sheria ya Mungu.
Nicholas
Papa Nicholas aliyenukuliwa kwa nyakati, nataka tulitafute neno sababu.
you to file 2 Thessalonians
Wathesalonike wa pili 2 aya 3 anasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote ile, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu na akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
sin
Kwa hiyo hapa kuna Mungu mwingine duniani atakayejichukulia mamlaka yake mwenyewe kukataa ambacho Mungu amesema na kuibadili kuwa kitu kingine, mtu wa kuasi. Nini maana ya dhambi? Yohana wa kwanza 3 aya 4, atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi wa sheria.
Of the law. So the man of
Kwa hiyo mtu wa kuasi lazima awe na tatizo na sheria ya Mungu, sivyo?
Right? By definition, he must
Kwa tafasiri lazima uwe na tatizo.
Let's see.
Sasa ngoja tuone kanisa la Katoliki lilichofanya sheria ya Mungu.
That's not it.
Lakini siyo hiyo tu, tunapaswa kujua kwa nini alifanya hivyo pia.
He did it.
Na je, hiyo aliyoifanya inaniathirije mimi?
And how does it
Na hiyo inakuathirije pia?
Well, I'm going to
Sasa naenda kulinganisha Biblia na natumia Biblia ya King James
using the King with the Roman
pamoja na Katekisimu ya Katoliki ya sasa, makala ya 2052 2557 kuhusu sheria ya Mungu.
Catechism, Articles Let's read the
Hebu tuone amri katika Biblia, kisha tutalinganisha na kanisa Katoliki na tutaona ilibadilishaje na kwa nini ilibadilisha.
change. Because it's going
Kwa sababu itajikita katika sababu. Kwa nini? Sababu.
to work. Well, the first commandment
Sasa amri ya kwanza inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
for me. The Roman Catholic
Katekisimu ya Katoliki inasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Well, what's gone?
Nini kimetokea? Nini kimeondoka hapa? Hicho kimeondoka, ambaye nimekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Brought thee out of to be a
Kama unataka kuwa kiongozi wa dunia nzima na unataka kuunganisha dini zote,
to unite, then a law
basi sheria yenye sababu haiwezi kumjumuisha Mungu maalumu unayemrejelea wewe.
cannot accommodate Are you with me?
Tuko pamoja?
So to say
Kwa hiyo kusema kuwa aliyewatoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, iko wazi zaidi kwa Mungu ambaye Wayahudi walimwabudu.
So that
Kwa hiyo hii inawaondoa miungu wengine.
So it
Kwa hiyo kisiasa hii haiko sawasawa kwa kuwa na Mungu maalum.
this very specific remove it.
Kwa hiyo tuondoe, tuseme tu kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi.
Say I'm the So then you solve
Kwa hiyo hapo tatizo na kuwa umelitatua. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
that love me and keep my commandments.
Mungu hapa hasemi kuwa anaenda kuadhibu watoto kwa dhambi za baba zao, bali anasema kwamba mfano wa wazazi waliohamishia makosa yao kwa kizazi cha pili.
Down to the next generation.
Na kwa bahati mbaya.
Now,
Sasa
if you want to
kama unataka kuwa mfalme wa dunia yote, mwenye mamlaka yote, sasa utabadilije mtazamo wa hayo mataifa yanayoabudu sanamu?
with universal, then this, it is
Hiyo haiwezekani.
So this law
Kwa hiyo sheria hii siyo rafiki kabisa.
So what do we do with it?
Kwa hiyo tunafanyaje?
Just remove it?
Tunaifanyaje? Vyema. Kwa hiyo kwa nini tusiondoe? Kwa hiyo katekisimu ya Kanisa Katoliki ambalo limejikita katika sababu na ufahamu wa kibinadamu imeiondoa, imeondoka.
It's gone. Now the plot really thick.
Sasa mpango ni mnene zaidi.
The third commandment, thou shalt not
Amri ya tatu inasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
in vain. For the Lord
kwa maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
In this lecture, I'm not
Katika somo hili siendi kuelezea uhalisia wa vyote hivi, nitafanya hivi katika somo lijalo. Kumbuka hii ni sehemu ya kwanza, kuna sehemu ya pili pia. Hapa anaenda kuongea kwa ujumla kuhusu sheria katika somo hili.
Now the second commandment
Sasa amri ya pili katika katekisimu ya Katoliki inasema usilitaje bure jina la Mungu wako.
What's gone?
Nini kimeondoka?
For the Lord
Kwa maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
This
Ushauri huu umehimizwa katika sheria ya Mungu na umelegezwa katika kanisa Katoliki.
is is softened. Wow.
Wow, hii inavutia. Amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Remember the 6
Siku sita fanya kazi Utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
labor and
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya sabato akaitakasa. Inashangaza kwamba amri mbili ndefu katika Biblia ndizo zimebadilishwa zaidi. Kwa kweli zaidi ya 70% ya sheria ya Mungu imeondolewa na kanisa Katoliki. Amri ya tatu ndani ya katekisimu inasomeka, kumbuka kushika kitakatifu katika siku ya Bwana. Kwa hiyo nini kimebadilishwa? Vema, sehemu kubwa kabisa imeondoka. Siku sita utafanya kazi na mambo yako muhimu imeondoka. Na sehemu ya kwanza, siku ya Sabato, imeondolewa na kubadilishwa kuwa siku ya Bwana. Inashangaza. Nashangazwa na kusudi lao hili. Linashangaza sana. Twende amri ya tano. Inasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Katoliki inasema, waheshimu baba yako na mama yako. Nini kimeondolewa? Ahadi imeondoka. Ukiwa mwaminifu katika amri hii, hii ndiyo amri yenye ahadi, anasema Paulo. Ahadi imeondolewa na sasa hakuna ahadi tena. Sasa je, walibaki hivyo hivyo tu? Amri ya sita, lakini sasa moja iko mbele, si ndio? Kwa sababu wameondoa ile ya pili. Kwa hiyo ya tano itakuwa ya nne kwenye katekizimu, ya sita itakuwa ya tano kwenye katekizimu, ya usiue, usiue haijabadilika. Ya saba inakuwa ya sita, usizini, hii haijabadilika. Ya nane inakuwa ya saba, usiue, usiibe, imebaki hivyo hivyo. Ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo, usimshuhudie jirani yako uongo, imebaki hivyo hivyo. Sasa wanazo amri tisa tu. Kwa hiyo wanapaswa kufanya jambo ili zifike 10. Na namna ya kufanikisha hilo ni kuchukua amri ya 10 na kuigawa mara mbili. Na ndivyo walivyofanya. Amri ya 10 inasomeka hivi: usi, na hii ni muhimu zaidi kwa sababu huwezi kuzuia kisichokuwepo. Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Kwa hiyo hii ikagawanywa mara mbili katika katekizimu. Ya tisa inasomeka kuwa usimtamani mke wa jirani yako, na ya 10 inasema usitamani mali za jirani yako. Nini kimeondoka? Sawa, hebu tutazame vizuri. Nyumba yako imeondoka. Sawa. Unaweza kumtunza mke wako vizuri, hii nafuu. Wafanyakazi wako uliowaajiri wameondoka. Watumwa na wajakazi wameondoka. Ng'ombe wako na punda zako wameondoka. Sasa ipi inaweza kuwa ni ulinganisho wa ng'ombe punda leo? Ng'ombe wako alikuwa ndiye unafanyia kazi. Tafasiri ya leo inaweza ikawa ya kwamba ni trekta yako. Lakini tafsiri ya jumla inaweza kuwa vifaa vyako vya kazi vimeondoka. Punda wako ni usafiri wako, naye ameondoka. Umepoteza nyumba, umepoteza wafanyakazi, umepoteza vitendea kazi na umepoteza njia ya usafiri. Wow. Hii inavutia sana. Inavutia sana. Sasa twende hatua inayofuata. Siendi kupitia tena masomo yaliyopita. Kama unahitaji kupata mengi kuhusu kilichotokea katika mapinduzi ya Ufaransa, basi nenda ukaitazame santuri mwonekano inayoitwa Mapinduzi, Mashambulizi, Vita katika yale yaliyopita. Haki za binadamu dhidi ya sheria ya Mungu. Wanafalsafa wakubwa wa mapinduzi ya Ufaransa, Voltaire na wengineo, watu wa mipango na wasukuma maendeleo wakubwa Wote hawa ni akina nani na walifanya nini? Wote walikuwa ni Majesuiti. Majesuits. Hawa ndio walikuwa wakuu wa mipango katika mapinduzi ya Ufaransa. Na baada ya mapinduzi ya Ufaransa, azimio la kwanza la haki za binadamu liliwasilishwa. Na walichofanya ni kwamba waliziweka kwenye mbao mbili. Hii ni kama kusema kuwa inaenda kuchukua nafasi ya amri za Mungu. Na kisha wakaweka fito zilizofungwa pamoja na mshale katikati. Na kisha waliweka nyoka mdogo mwenye mkia kwenye kinywa chake. Kila ninapowasha kompyuta yangu mpya huwa nausikia huo wimbo Ouroboros kila siku. Lakini sijali, naitumia kwa kazi ya Bwana. Na kisha kuna pembe tatu ya zamani ionyeshayo Lucifer. Na leo tunazo haki za binadamu, haki za binadamu, haki za binadamu, haki za binadamu. Lakini amri za Mungu, amri za Mungu, amri za Mungu, hapana. Tunacho kingine tofauti kabisa. Kwa hiyo hapa kuna asili ya azimio la haki za binadamu. Hebu tusome Pius rejea ya 11. Chini ya mfumo wa ufashisti, wamiliki wa mali wanaweza kutunza mali zao na matendo yao, lakini matumizi ya mali zao ni kama Papa Leo wa 13 alivyoandika, kutumia pamoja. Ufashisti ni mfumo wa ujamaa ambao unaendeleza mfumo ule wa kibepari, lakini sio mambo yake. Chini ya ufashisti, umiliki wa mali na matendo viko kwa pamoja, lakini taasisi ya mali za binafsi zimeondoka. Maelekezo ya serikali na mamlaka yamezibadilisha. Kwa utofauti huu kati ya umiliki halali na matumizi halali, ufashisti una deni kwa dola ya kanisa la Roma. Sawa. Kwa hiyo unaweza kuwa na mali yako, unaweza kuwa na vitu vyako, unaweza kulipa ushuru wako wa serikali kwa kila unachomiliki, lakini sio cha kwako. Kwa kweli gari unaloendesha humaanisha kuwa tayari umelipa ushuru. Gari ni lako kwa mkopo tu. Unalipa moja kwa moja au kidogo kidogo, lakini bado ni mkopo, hiyo sio ya kwako. Vivyo hivyo hata nyumba yako si mali yako pia. Kwa hiyo mapinduzi ya Ufaransa yanazo hizi amri 10 na fungu la fito, ufashisti. Na unapotazama hapo juu ya mshale kuna kofia ndogo ya kupendeza ambayo ni kofia inayowakilisha kofia ya mapinduzi ya Ufaransa. Sasa baadhi ya haya nimeelezea kwa undani katika masomo yaliyopita na siwezi kuyarudia. Lakini kama unahitaji kujua asili ya kofia hii, basi unapaswa kurudi kwa Mungu Mithra, na Mithra ni moyo wa Roman Catholic. Roman Catholic ni Mithra. Ni ibada ya jua ya Waajemi, sio Ukristo. Kisha kuna Mungu jua Mithra ambaye ndiye alimuua ng'ombe na wanyama wote hawa wachafu waliomsaidia kufanya hivyo. Na hivyo kuna kofia ndogo hapo. Kwa hiyo unaweka alama hizi na kila mmoja anafikiri kuwa ni kofia tu ya kuvutia. Hapana, unamheshimu Mithra kwa kuivaa. Kisha uhuru, walichukua uhuru. Huyu mwanamke kahaba wakamleta na kumpa heshima kubwa ajabu kama mungu mke, na wakamweka ndani ya makanisa.
Reason.
Sasa tunarudi kwenye sababu. Matakwa ya Papa yana sababu, yanasimamia sababu. Sasa tumeona kuwa alibadili amri 10 za Mungu na kuna sababu zilizosababisha abadilishe. Na sasa tumebadilisha mamlaka ya Mungu kanisani kwa sababu ya sababu. Na sasa tunamsujudu Mungu mke. Tumeona mapinduzi ya Mwanzo 1 kwamba na Mungu mke alifanywa kuwa mkubwa na wanawake wamefanywa kwa umbo la Mungu mke.
Hii ni teolojia ya kushangaza sana. Kimsingi ni teolojia ya Shetani Lucifer, lakini tutafika pale. Kwa hiyo hapa Wafaransa walimtawaza huyu mungu mke kwa sababu, na kama ukigundua hapo kulikuwa na mfano wa jua na juu ya kichwa cha mungu Mithra siku ya maalum ya jua. Sasa mwaka 1948 mpaka 1998 kilikuwa ni kipindi cha ukubali wa kanuni hizi kwa dunia nzima, na hii huitwa Azimio la Haki za Binadamu, zilizochukuliwa na kutangazwa na mkutano mkuu wa 217 mwezi wa 12 tarehe 10 mwaka 1948. Hapa tuna haki za binadamu kama msingi wa maadili ya mwanadamu yaliyopitishwa na utawala wote wa dunia. Desemba 1948, mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa walilichukua na kulitangaza azimio hili la haki za binadamu. Maandishi kamili yanayotokea katika kurasa hizi bla bla bla. Hii ni tovuti yao wenyewe, tovuti ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo leo haki za binadamu ni kiwango cha kimataifa cha maadili. Mwaka huu 2008 Papa Benedict alihutubia Umoja wa Mataifa tarehe 18 mwezi wa 4 2008, Umoja wa Mataifa huko Marekani, New York. Papa aliwakumbusha wajumbe wote wa Umoja wa Mataifa kuwa wana wajibu wa kuwalinda watu wao dhidi ya hatari zinazoletwa na ukiukwaji wa haki za binadamu. Kumbuka yeye ni taasisi ya Kijesuit aliyeasisiwa tangu mwanzoni. Hii inavutia sana. Lilikuwa moja ya tukio kubwa lililotokea, na kisha zulia jekundu lilikunjuliwa. Wewe unaweza kuona pale, na mbingu ziepushe, kwamba vumbi kidogo linaweza kuchafua miguu ya Baba Mtakatifu. Kwa hiyo tusafishe vizuri kabisa kabla hajafika. Ni heshima ya pekee alipofika hapo Umoja wa Mataifa. Kila kitu kimekwisha kuandaliwa vizuri. Katibu Mkuu Ban Ki-moon na Papa wanaonekana kupungia umati mikono wanapoelekea kwenye hotuba maalum kubwa ya Papa. Na magazeti yaliandika wazi, Papa anahutubia mkutano wa Umoja wa Mataifa, asema haki za binadamu ni ufunguo wa kutatua matatizo mengi ya ulimwengu. Yeye ni kichwa cha kanisa la Kikristo. Hafanyi hamasa ya amri za Mungu, hapana, anahamasisha haki za binadamu. Papa Francisco wa 16 alielezea diplomasia katika Umoja wa Mataifa siku ya Ijumaa kwamba heshima za haki za binadamu ndio ufunguo kwenye utatuzi wa matatizo ya duniani tulionayo leo. Sawa. Papa alihutubia mkutano wa Umoja wa Mataifa katika ziara yake ya kwanza Marekani. Jukumu hilo lilikuwa muhimu sana, lakini aliibua hoja kwamba mamlaka yamejikita kwa mataifa makubwa machache. Hapa amehamasisha mataifa madogo. Makubaliano ya kimataifa, aliongea kwa Kifaransa, yanaendelea kuwa katika hatari kwa sababu bado iko chini ya maamuzi ya wachache katika kupanua wigo wake. Hebu tazame gazeti lingine. Papa anasema haki za binadamu ni mkakati pekee mkubwa wa kutatua matatizo ya kiulimwengu. New York, Papa Benedict jana alielezea kwamba Umoja wa Mataifa ni watetezi muhimu zaidi wa haki za binadamu na wahimizaji wa amani, wakizidi kuonya kuwa haki hizi zisipochukuliwa kama zilizotoka kwa Mungu zitaharibiwa na kumomonyoka. Wow, hebu nishangazo kidogo na nirudie hii tena. Haki za binadamu ni Mungu aliyezitoa, ni za Mungu mwenyewe. Hii inastaajabisha. Tunamwongelea Mungu yupi huyu? Hakika sio Mungu wa mbinguni. Huyu ni Mungu mwingine. Na hizi sheria ambazo wanasema ni za Mungu, hebu tuendelee, zitaharibika na kumomonyoka.
Lakini alizotoa Mungu hakuna anayeweza kuziondoa, zinadumu kwenye mawe. Na moja kauli yake nzito pia ya Papa Benedikto aliyowaambia mkutano wa Umoja wa Mataifa katika azimio la haki za binadamu, alisema zinatumika kwa kila mmoja kwa heshima ya asili ya mtu ambaye anabaki kuwa kiumbe wa juu wa ubunifu wa uumbaji wa Mungu kwa dunia na kwa historia. Inavutia sana. Mtu huyu anatoa hotuba nzuri, lakini wao wanasema nini hapa? Papa anahubiri mahubiri makuu huko Umoja wa Mataifa. Papa alielezea mkakati wake wa hivi karibuni wa mazingira. Kwa hiyo sasa ni papa wa kijani, lakini anaonekana ni mweupe. Na kisha anaongea kitu cha kuvutia sana. Anasema kwa mfumo wa maisha hapa duniani haupaswi tu kuruhusu matumizi ya teknolojia na sayansi, lakini pia lazima yarudishe sura halisi ya uumbaji. Papa anadai kuwa utunzaji wa mazingira ni wajibu wa kimaadili.
Okay.
Sawa? Haki za binadamu ni sheria za Mungu na kutunza mazingira. Hii ndiyo ajenda mpya ambayo sasa ni wajibu wa kimaadili.
Now let's go further.
Sasa twende mbele.
Another. This is the
Nyingine hii gazeti, hili ni gazeti la Pittsburgh, linataarifu sehemu nyingine ya hotuba. Anasema hizi haki za binadamu zimejikita katika sheria za asili zilizofungwa katika mioyo ya wanadamu na zinapatikana katika tamaduni mbalimbali. Sasa tuna sheria za kiutamaduni za ulimwengu mzima, na alisema kuwa zimejikita katika nini? Password yake ni nini? Sheria ya asili. Sasa unaelewa, watu wengi hata hawaelewi anachokisema. Wanaweza sema hiyo iko vizuri sana, zimejengwa katika sheria za asili zilizofungwa ndani ya mioyo ya wanadamu na zinapatikana katika tamaduni na ustaarabu wa dunia nzima. Alisema ujio wake ulikuwa muhimu, bla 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 na kuendelea. Kisha akasema haki za binadamu, Papa asema ni ufunguo wa amani na usalama kwa dunia. Kwa hiyo tunajifunza kitu fulani zaidi. Ni sheria ya Mungu imejikita katika sheria ya asili. Sasa ngoja tuone hii sheria ya asili. Tunapenda kujua alichosema. Wikipedia najua sio chanzo bora sana, lakini unaweza kutafuta kwingineko. Nitakupa vyanzo vingine vya kutosha ambavyo vinaaminika sana. Falsafa ya Kigiriki ikiongelea kuhusu sheria ya asili inakazia katika utofauti uliopo baina ya asili kwa upande mwingine na sheria, desturi na mila kwa upande mwingine. Sheria iliamrishwa isiwe inabadilika kutoka sehemu kwa sehemu, lakini iwe kwa asili ifanane kila mahali. Sheria ya asili ilikuwa na vionjo zaidi vya kitendawili na kitu ambacho hapo awali kilikuwepo. Aristoti husemwa kuwa ni baba wa sheria hii ya asili. Kwa hiyo teolojia ya sheria ya asili imejengwa katika sababu na ni ya jumla, ni ya watu wote. Wakati sheria ya Mungu ni ya mtu mmoja mmoja, sio sheria ya jumla. Kwa hiyo sheria ya Mungu inapaswa kubadilishwa, japo imeandikwa kwenye mawe na haibadiliki. Mtu huyu wa kuasi atabadili sheria ya Mungu na kuibadilisha na kuweka sheria nyingine ya Mungu, haki za binadamu, na zimejikita katika sheria ya asili. Sasa unasema nini? Uelewa wa sasa wa kanisa Katoliki unachukulia mtazamo wa sheria za asili zilizowekwa na Thomas Aquinas, hasa katika teolojia ya Summa. Sasa inaenda kuwa ngumu kiasi. Je, mtu huyu hakusema chochote au alisema kitu? Hebu tuone katika kitabu, katika Chanzo cha Nyakati, elimu ya juu ya kanisa Katoliki. Gazeti hili linasema kuwa faida za kielimu za kanisa Katoliki na Alan Wolfe ambaye ni profesa wa Kiyahudi chuo cha Boston tangu ilipotolewa 2002. Miongoni mwa wasomi wa Katoliki na hata baadhi wasio wa Katoliki, urithi muhimu zaidi ni tamaduni za sheria za asili. Wow. Sasa profesa huyu wa Kiyahudi Mkatoliki anasema kuwa urithi muhimu zaidi ni sheria za asili. Hivyo sasa sio neno tu, bali kitu fulani muhimu sana, na mnaelewa sasa inamaanisha nini. Hii ina maana ya wazo kwamba kuna baadhi ya kweli hapa duniani ambazo hubakia kuwa za kweli bila kujalisha kuwa sheria na taratibu za jamii husika zinaendana nazo.
Na pia kwamba imani katika sheria hii ya asili inapelea.
Flexible humanity.
Uhafidhina wa kimawazo na ushupavu wa kibinadamu. Lakini uzuri wake kuziheshimu sheria hizi za asili hufanya mtu kujiamini na hivyo kusababisha uwezekano wa hamasa na shauku inayowasha fikra za kisomi. Kwa hiyo Wabudha wanaonekana kuwa na mantiki sana. Sheria za asili kwa kifupi hutuelezea kinyume na ukisasa wa leo. Wakatoliki ni kama wanasema kwamba ukweli wa Mungu humaanisha ukweli kulingana na uwezo wa mtu wa kujihoji, sanaa, uzuri, maadili, ujumla. Unajua haya yanatokea wapi? Vitu hivi vinatoka wapi? Huyu ni profesa wa teolojia ya maadili, seminari ya Mtakatifu Patrick, California. Aliandika kitabu Sababu Hujulishwa na Imani, na anaandika sheria ya asili ndicho kiini cha teolojia kanisa Katoliki. Faida za kutumia sheria ya asili ni kwamba kanisa linaonyesha heshima kubwa kwa mazuri ya wanadamu na kuamini uwezo wa mtu wa kujua na kuamua lipi ni jema. Je, unaanza kuona kitu hapa? Biblia inasema kuwa kwa uwezo wetu hatuwezi kufanya chochote. Biblia inasema kichwa kizima kinaumwa, ni kigonjwa. Ni katika Kristo pekee ndipo twaweza kuinuliwa. Thomas Aquinas anasema hapana, hapana, hapana. Sasa tunaweza kuanguka kimwili, lakini sio kiakili. Na kwa sababu uwezo wetu wa kuamua haujaanguka, basi tunaweza kufanya maamuzi kama sawasawa na sheria ya Mungu. Kwa uwezo wetu wa kufikiri tunaweza kubadili mambo. Kwa hiyo kanisa Katoliki linafundisha kuwa mwanadamu ameanguka katika fikra zake, lakini fikra zake hazijaanguka. Hasa uwezo wa kuamua kwa ajili ya wale ambao hawawezi kufanya hivyo kwa sababu wanaamini kuwa wapo wapumbavu ambao hawawezi kufikiria. Kwa hiyo sheria ya asili inasema kwamba yule anayeongoza kwa haki za kimbingu ndiye mwenye uwezo wa kufanya maamuzi. Faida za kutumia sheria ya asili ni kwamba kanisa linatoa heshima kubwa kwa mazuri ya mwanadamu na imani kwa uwezo wa mwanadamu wa kuamua na kuchagua lililo jema. Pia kwa njia ya kuitumia sheria ya asili, kanisa linaweza kuhutubia hoja zake na madai kwa mazuri na mabaya juu ya vitendo kadhaa vya watu wote wenye nia njema, sio tu kwa hao wenye dini moja. Sasa mmenipata? Kwa hiyo lazima nibadili sheria za Mungu ili iwepo sheria ya wote, kisha naibadili na haki za binadamu, na kisha niseme yote asiyeenda sawasawa na sheria hizi hana malengo mema. Na mtu asiye na malengo mema hapaswi kuwepo. Mahakama zimepitisha sheria ya asili kama msingi wa mafundisho yake ili kuweza kuirekebisha jamii, tabia za ujinsia, matibabu, maisha ya mwanadamu, uhuru wa dini, uhusiano kati ya maadili na sheria za nchi. Kwa hiyo ni kiasi gani cha maisha yako kitakachotawaliwa na sheria hizi? Maisha yote, yote kabisa. Kwa vyovyote vile, maendeleo ya hizi tamaduni za sheria ya asili miongoni mwa Wakristo leo haiendani kabisa na maandiko, bali ni ushawishi wa falsafa ya Kigiriki na sheria ya Roma. Wow. Mnyama alikuwa kama chui, na mnyama chui tunajua aliwakilisha nani? Ugiriki. Hii ni falsafa ya Ugiriki. Hii ndiyo falsafa ya juu sana ya wasomi maarufu dhidi ya watu wa kawaida, hao ambao hawana uwezo wa kufanya mambo haya. Kwa hiyo sheria ya asili ya Wakatoliki ilitolewa katika sababu uwezo wa kufikiri wa hao ambao hawakuanguka. Sheria ya Protestanti ya asili imetokana sheria na sababu ya neno la Mungu. Hapa kuna teolojia mbili zinazopingana kabisa duniani. Isaya 1:5, mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Kanisa Katoliki linasema hapana, kichwa sio kigonjwa. Yeremia 17:9, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Warumi 7:18, kwa maana najua kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kanisa Katoliki linasema hapana, naweza kurekebisha na kubadili sheria ya Mungu. Naweza kurekebisha walichokiandika mitume. Mimi niko juu yao. Ujeuri gani huu?
15:5, I am
Yohana 15 aya 5, mimi ni mzabibu ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Huu ndio Kristo.
Romanism.
Ukatoliki ni upagani.
If reason is unfallen,
Kama uwezo wa kufikiri haujaanguka, basi tunaweza kujiokoa kwa sababu ya akili zetu. Zaidi sana, sheria ya asili pia huhitaji kujitoa kafara kwa mtu kwa ajili ya wengi.
You have to
Lazima ujisalimishe chini ya uwezo huu wa kufikiri, la sivyo wewe sio raia mzuri.
You are not a good citizen. So when the
Kwa hiyo Papa aliposema kuhusu haki za binadamu kuwa zimejikita katika sheria ya asili, hakusema chochote au alisema kitu?
He said everything.
Alisema kila kitu.
He said everything.
Alisema kila kitu.
Murray, right.
Jesuit Murray anaandika, sheria ya asili haikuchukulia jamii kama mtu sawa. Mwanadamu huchukuliwa kama mshiriki wa agizo la Mungu na kuwekwa chini ya maagizo yanayofanya agizo kuwa agizo. Kwa hiyo kuna njia sahihi, lakini hakuna haki, na haki inaamuliwa kimakosa. Hii inashangaza.
Under natural law,
Kwenye sheria hii ya asili ninakuwa na nafasi yangu mwenyewe na siwezi inuka zaidi ya matakwa na fikra za jamii husika.
If I should dare to
Na kama nikidiriki kuamua na kuinua kichwa changu zaidi ya hapo na kufikiri kama mtu mmoja, hicho kichwa kinapaswa kung'olewa. Tunazidi kuona zaidi na zaidi jinsi asili inavyotawala na kwamba uwezo wa kuamua umeondolewa kwa watu, ndiyo au hapana.
Here's the address
Hapa kuna hotuba ya Mtakatifu Benedikti katika mkutano wa mafundisho na imani inayoitwa Dignitatis Humanae, akielezea kwa watu hao kwamba ufahamu na uaminifu wao lazima kuzingatia sana mafundisho matakatifu ya kanisa. Kwa sababu kanisa la Katoliki kwa mapenzi ya Kristo, mwalimu wa kweli, ni wajibu wetu kutangaza na kufundisha kwa mamlaka ukweli ambao ni Kristo na Wakristo huo huo kutangaza wazi na kuthibitisha mamlaka yake, kanuni za maagizo ya maadili yanayotoka ndani ya mwanadamu mwenyewe.
Wow.
Wow. Kanuni za maagizo ya asili zinatoka ndani ya asili ya mwanadamu. Nilidhani kanuni hizi za asili za maadili zinatoka kwa Mungu na sheria yake. Hapa tumegeuza kitu juu chini. Hii ni hatari kubwa sana, na kanisa litaamua unachopaswa kuamini. Papa Benedikti wa 16 alihutubia chuo kikuu cha Roma na alisema nini? 2008, Papa ndiye askofu wa kwanza wa watu wote Roma, na huo ni mfuatano wa mitume kutoka kwa Mtakatifu Petro. Anayo mamlaka ya kidini juu ya kanisa lolote la Roma. Neno askofu linamaanisha kuwa ni mwangalizi, msimamizi, na katika Agano Jipya tayari inahusishwa na wazo la kibiblia la mchungaji. Mimi ni msimamizi wako, mimi ni mchungaji wako, utafanya lile nisemalo. Haya ni maneno ya Papa, sio mimi. Mimi nasoma tu. Yeye ndiye aliye juu zaidi, anayechunguza yote. Nafurahi kuwa ninaye anayesimama zaidi juu zaidi na kuchunguza na kuamua kati ya jema na baya. Nitafanyaje bila hilo? Anayeangalia kondoo wake popote na kuhakikisha kwamba hawapotei njia. Maelezo haya ya kazi ya askofu huelekeza katika mtazamo wa kwanza wa wote katika jamii hii ambayo askofu anaiangalia inaishi hapa hapa duniani. Maneno yake ndiyo huchukuliwa kwa ushawishi usioepukika wa jamii nzima. Kwa hiyo Papa kama mchungaji wa jamii yake ameendelea kuwa sauti ya kimaadili na uwezo wa kuamua wa wanadamu. Hapa tuna mwingine Mungu duniani, ataamua lipi jema au baya. Na una somo zuri hapa. Papa anaongea kwa kuwakilisha jamii ya wote waaminio katika karne zote za uwepo wake, na hekima maalum ya maisha imekomaa. Napenda hii. Kwa hiyo hekima yake ya maisha imekomaa kanisani. Anaongea kama mwakilishi wa jumuiya ambaye hujichukulia mwenyewe kuwa na hazina ya uelewa wa kimaadili na uzoefu ambavyo ni muhimu kwa wanadamu wote.
Kwa hali hii anaongea kama mwakilishi wa mfumo wa tafakari ya kimaadili. Ah, huzuni sana.
Good grief. Insofar as the
Kwa hiyo kama ambavyo uwezo wa kuamua unahusika, anasema kuwa jambo haliwezi kuamuliwa kwa nani kapata kura nyingi, bali lazima lipitie mchakato wa hoja ili kuamua ukweli.
Wahrheitssensibles Argumentationsverfahren. Good grief.
Huzuni sana.
Just said it in English.
Nimesema pia hii kwa Kiingereza. Kisha anailinganisha hii na Thomas Aquinas aliona ya eneo maalum katika historia kwa ajili ya kuelezea mamlaka ya falsafa na yale ya sheria inaendelea.
This is
Hii inastaajabisha sana. Kwa hiyo hapa Papa, hapa ni maadili ambayo yameendelea kanisani na msingi na nguvu zake ziko kwa Papa.
that has developed Martin Luther,
Martin Luther, huu ni mfululizo wa matengenezo, anaongelea kuhusu kanuni ya Biblia,
he talks about which is Bible principle. What is written in the
kanuni ambayo imeandikwa katika neno, kanuni ya neno. Kwa hiyo Luther, neno kama kauli mbiu ya Uprotestanti, kama ambavyo kanisa Katoliki husema kwamba kanuni ya uongozi ndiyo ilikuwa hoja ya Katoliki.
word principle, So here we
Kwa hiyo hapa tuna dini mbili zinazopingana.
One says,
Moja inasema mimi ni kiongozi,
I am the leader.
mimi ndiye ninayeongoza, ndiye ninayeamua lililo jema na lililo sahihi.
And on the other one you have
Na upande mwingine kuna huyu wa kanuni ya neno, Biblia pekee ndiye kiwango cha maadili.
We have a choice.
Tuna uchaguzi wa kuwafanya watu. Luther aliandika, tunapaswa kujifunza kutenganisha mambo ya kiroho na ya kiserikali kama ilivyo kwa mbingu na dunia, kwa sababu Papa ameamua kuondoa utengano huu na kuunganisha mamlaka hizi mbili pamoja. Na wapenda wana matengenezo. Wow.
Someone's still thinking.
Kuna mmoja hapa bado anafikiri.
This reform
Huyu mtu mwana matengenezo anaandika kwamba mwanzo wa uasi mkuu ulikuwa kutafuta mbadala wa mamlaka ya Mungu kwa hayo ya kanisa. Roma ilianza kwa kufurahia mambo ambayo Mungu hakuyazuia na akaishia kuzuia ambayo Mungu anayafurahia, kama inavyoelezwa vema na Martin Luther. Anasema kama usipopingana kwa moyo wako wote na utawala wa serikali ya Papa, huwezi kuokolewa. Yeyote anayechukua nuru kwenye dini na kumwabudu Papa atapotea milele katika ulimwengu ujao. Na ukimpinga Papa, tarajia kukabiliana na kila hatari, hata kupoteza maisha. Lakini ni afadhali kujiweka wazi na kukabiliana na hizo hatari kuliko kukaa kimya. Kwa kadri ninavyoendelea kuishi, nitalaani kwa ndugu zangu hii nafsi na mapigo ya Babeli kwa ajili ya hofu ambayo wengi walio pamoja wataanguka na kurudi nyuma kwa wengi katika shimo lisilo na mwisho. Wow.
The gloves are off.
Martin Luther akiongelea kuhusu kanuni ya Biblia, Biblia pekee, neno la Mungu.
Prinzip, a word He says,
Anasema tunapaswa kuondoa maandishi yote ya wanadamu na kutumia muda wetu na kustahimili zaidi na zaidi katika maandiko matakatifu pekee. Au nieleze kama unaweza, ni nani mwamuzi wa mwisho pale ambapo kauli za maaskofu zinapopishana? Katika tukio hili maandiko yanapaswa kuhukumu, jambo ambalo haliwezi kufanyika kama tusipoyapatia maandiko nafasi ya kwanza, ili kwamba katika yenyewe, kama ambavyo inaeleweka kirahisi kwa kujitafasiri yenyewe, kuhakiki na kuweza kuamua, kuzimulika kauli zote za watu. Kwa hiyo hakuna chochote zaidi ya neno la Mungu kinachopaswa kuwa cha kwanza kama kanuni ya Wakristo. Maneno yote ya wanadamu ni hitimisho zinazotokana na wao wenyewe na lazima zirudishwe kwao na kuhakikiwa na wao. Huu ndio Protestanti. Leo katika dunia yetu hatuna tena Uprotestanti. Leo tuna ufashisti. John W. anaandika kitabu kikubwa, kama unataka kukisoma, kinaitwa Wenyeji wa Dini. Anaandika, kila mtu anapaswa kutolea hesabu matendo yake hapa duniani. Kwa hiyo kila mtu anayo haki ya kusoma Biblia yeye mwenyewe. Kwa hiyo binafsi ulizaliwa na kujitegemea, ambao ulibadilisha maisha ya ujamaa wa kale na dunia ya kale. Ubinafsi na kujitegemea husimama mbele ya Mungu kama mwanzilishi wa matendo yako na kuhukumiwa kwa kioo cha sheria ya Mungu.
Thomas Alonsela, mkurugenzi wa chama cha Kikabaira. Idadi kubwa ya watu wanaendelea kuwa kinyume na wimbi la ushabiki mkubwa wa kidini. Njia sahihi ni ile itakayotuongoza kuelekea kwenye ulimwengu mpya wa umoja na sheria ya ulimwengu. Tunahitaji sheria nyingine. Tunahitaji sheria ya jumla, na hii haiwezi kuwa sheria ya Biblia, inapaswa kuwa sheria nyingine. Ilani ya watetea haki za binadamu huelezea kwamba tunaelekea kwenye mgawanyiko wa wanadamu kwa misingi ya utaifa. Tumefikia hatua ya kugeuka katika historia ya mwanadamu ambapo njia nzuri ni kupitisha mipaka ya Umoja wa Mataifa na kuendelea kusonga mbele katika kujenga umoja katika jumuiya ya dunia. Lazima tuzame katika utandawazi. Sisi ni wanachama wa Umoja wa Mataifa na tunatangaza kufanya kazi kwa umoja ili kuimarisha agizo mpya la uchumi wa kimataifa. Hilo ni gazeti la kila mwezi la Umoja wa Mataifa. Agizo jipya la kimataifa. Unafikiri kuwa janga hili kwa sasa linaweza kuwa na chochote? Je, unafikiri kuhusu uwezekano kwamba nyumba yako ambayo Protestanti umekuwa ukikuhakikishia kuwa ni mali zako na vitu hivi vyote sasa viko katika tishio? Mabadiliko makubwa katika kipato cha dunia na sheria ya uchumi vinaendana. Benjamin Kramer, msemaji wa Maitea, ardhi na vyote ambavyo inazalisha ni mali ya mwanadamu kwa ujumla, na wakati umefika ambapo mahitaji muhimu kama chakula na kadhalika na kadhalika yatakuwa yanagawanywa kwa usawa na baraza la uchumi. Tunaelekea katika mwelekeo huu mpya wa kushangaza. Mfuko wa imani wa Blair, akiwa kwa ugumu sana ameacha majukumu yake ya uwaziri mkuu. Waziri Mkuu mstaafu Tony Blair alianzisha mfuko wa imani wa kushughulika na umaskini duniani, changamoto za migogoro na kuziunganisha dini za ulimwengu. Kwa msingi wa nani? Wa Yesu Kristo. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo ajenda hii mpya ina jambo jingine moyoni. Tony Blair aliingia katika Ukatoliki katika ibada ya Westminster. Je, anapanga uraisi? Je, anapanga uraisi? Tony Blair ameingia katika Ukatoliki. Msemaji wa waziri mkuu mstaafu amethibitisha leo. Blair na mke wake wako hapa na Papa na wanasalimiana mikono. Nimependa wanavyoshikana mikono. Inavutia. Inavutia, nimependa hii, inavutia sana. BBC. Mwingine anayefuata kutoka kwake ni Bwana Brown. Brown anaelezea njozi ya kidunia ya maadili. Gordon Brown amekuwa akipangilia njozi yake kwa ajili ya jamii nzima ya dunia inayoongozwa na fikra ya pamoja ya maadili. Sisi sio wageni wa maadili, lakini hapa yanashirikishwa kwa fikra zote kwetu sote. Hapa haongei na wengine tu, bali anaongea na viongozi wa kanisa katika mkutano. Na waziri mkuu akasema kuwa mataifa na dini wanapaswa kufanya kazi pamoja kutatua matatizo, na akahutubia mkutano mkuu wa kanisa la Scotland. Tunahitaji mabadiliko ya pamoja. Inashangaza. Biblia inasema wameitangua sheria yako, na sasa ni wakati wa Bwana kutenda kazi. George W. Bush anakutana na Papa, anaweza kudai kuhamia katika Ukatoliki na wapi kwingine. Je, anaweza kufanya hivi? Dunia nzima inaenda kuwa Katoliki. Ni mjadala mzuri kiasi gani ambao wanao, na ni vita gani aliyopigana kwa ajili yetu. Vema, hebu tuone. Kandolisi anaweza kutusaidia. Jacobinism. Hiyo ni nini? Hayo yalikuwa ni mapinduzi ya Ufaransa, na hao Jakobini walianzishwa na Adam Weishaupt ambaye alikuwa ni Jesuit. Kandolizi, katibu wa jimbo, alitumia hotuba ya tarehe 8 mwezi wa pili huko Paris kutamani utawala wa Bush na mapinduzi ya ulimwengu ya kidemokrasia ambayo anasema anaendelea na kazi ya karne ya 18 ya mapinduzi ya Ufaransa. Okay, sawa. Mapinduzi ya Ufaransa yamebadili maadili ya Mungu kwa kuweka maadili mengine. Papa anakuja New York na kusema kuwa maadili haya, haki za binadamu, yametoka kwa Mungu. Je, alisema hivyo? Na imejikita katika akili za kibinadamu. Na wasomea tena, imejikita katika sheria ya asili.
Natumai mnaanza kuona kila kitu kilichokuwepo sasa polepole kinaanza kutoweka, kinaanza kutoweka. Mnaweza kuona hilo? Sasa mapinduzi ya Ufaransa ni nini?
Continuing. And who are you
Na ni nani anayetumiwa ili kutimiza malengo hayo?
Actions?
Ni rahisi, ni nguvu ya jeshi lake. Na hapa ni idara ya jeshi la Marekani.
United States of America.
Hiyo kofia nzuri ni nini ambayo ipo kwenye nembo ya jeshi la Marekani?
Forces of the United States of America.
Je, anaendelea kupambania ambalo mapinduzi ya Ufaransa yalianzisha?
I want to tell you
Kwa hiyo nataka kuambia usiku wa leo, yote mambo yaliyoanzishwa ni vita dhidi ya Mungu wa mbinguni.
what began against the God of It is the
Ni vitendo vya kupindua serikali ya Mungu na kubadilisha kwa kuweka serikali ya Mungu mwingine,
of another God.
Na inaweza kuwa ya wote na hakuna awezaye kuizuia. Na ukidiriki hiyo kofia ndogo itakushukia kama tofali la uzito wa tani.
Bricks. Now,
Sasa twende kwenye makala ya Papa Pius wa 11. Maandishi ya mwaka 1931 aliazimu kuwa yeyote anayekataa hili ambalo limewekwa kwa ajili ya wanadamu wote, sheria zisizo na makosa kwa ajili ya suluhisho la matatizo ya umoja wa wanadamu inayoitwa swali la imani.
Thank you, Pope Pius,
Asante Papa Pius, unatuambia kuwa viongozi wa dini ndio watakaotueleza suluhisho sahihi la matatizo ya mwanadamu.
Now, John the 20
Na sasa Johni wa 23 katika jalada la mahakama aliandika, kwa hakika ushahidi wa wazi zaidi wa mafundisho haya ya kijamii na vitendo ambavyo kanisa limeviweka kwa karne nyingi bila kutilia shaka ni moja barua ya kanisa linalojitofautisha iliyotolewa miaka 70 iliyopita.
I want to know what that
Na nataka kujua kwamba hati hiyo inasema nini, kwa sababu inaenda kuniambia mimi suluhisho sahihi kwa uchaguzi wangu wa kimaadili.
because it's
Je, hivyo si ndivyo inasema? Kwa hiyo naenda kuwachosha na hati hii.
I know I did it.
Najua nilifanya hii katika somo lililopita, ndiyo niligusia. Naenda kuisemea kidogo tu kuongezea tena, kwa sababu wewe unapenda ama hupendi, hiyo ni wewe, inakuhusu na inanihusu mimi pia. Hiyo imebainishwa na kuwekwa katika furushi la upapa, lakini nashangaa ikiwa inakufaa wewe na mimi.
Papacy. But I wonder whether
Mungu atusaidie katika maadili haya mapya. Hii hapa ni ya dini kubwa, na nataka kuambia ni sheria ya watu wote.
Rerum Novarum
Maelezo ya Papa Leo wa 13 kwa ndugu zetu na wazee wetu bla bla bla. Siendi kuwachosha kwa kusoma yote hayo, kwa sababu kila mtu kwa asili ana haki ya kumiliki mali kama yeye mwenyewe. Hii ni makala ya 6 ya Nivaro. Kila mtu. Kwa nini? Tafadhali zingatieni, kila uamuzi unaamuliwa na asili.
Hence man
Hivyo mtu hata miliki matunda ya dunia tu, lakini pia udongo, na zaidi katika uzalishaji wa dunia atapaswa pia kutoa kwa ajili ya wakati ujao. Mahitaji ya mtu hayaishi bali hujirudia na kujirudia milele. Japo ameridhika leo, lakini kuna mahitaji mengine ya kesho. Asili kwa mpangilio inapaswa kutoa chanzo cha kudumu cha mwanadamu ili aweze kupata uwezekano wa kupata mahitaji ya kila wakati.
Now this is written along
Sasa hii iliandikwa miaka mingi iliyopita, lakini hili ni wazo la kiuchumi la kanisa la Roman Catholic.
Isn't that sustainable?
Kama Papa alivyosema, je, hayo sio maelezo endelevu? Umesikia neno maendeleo endelevu?
Wow.
Wow. Kwa hiyo usikose masomo yangu ya maendeleo endelevu, mchakato wa maendeleo endelevu.
Article 10 says
Makala ya 10 inasema kama ambavyo matokeo hufuata chanzo, hivyo ni sahihi kuwa matokeo ya kazi lazima yawe kwa hao ambao wamewekeza kwa kazi zao.
So if somebody
Kwa hiyo kama mtu amekutengenezea gari, je, hilo ni gari la nani?
It is common.
Hilo ni gari la wote, sio la kwako tu, ni la wote.
It is not yours. That's why
Hiyo ndiyo sababu punda na ng'ombe viliondolewa kutoka kwenye amri ya 10 ya Mungu, kwa sababu nimelikazia neno hilo. Kisha maoni ya watu yaliathiriwa na mitazamo ya watu wachache ambao wamefanya maoni yao kinyume katika kutegemeza asili na sheria ya asili Kanuni ya asili, msingi wa mgawanyiko wa mali.
Division of property.
Na hapa ni Papa alisema akiwa Umoja wa Mataifa, haki za binadamu zimejengwa katika sheria gani? Sheria ya asili. Tunalikabili jambo hili kwa ujasiri, na wanatumia herufi za wingi kwamba Mungu anaenda kukuamlia wewe cha kuamini. Makala 22 ni sheria, anasema Mtakatifu Thomas Aquinas, kwa mtu kumiliki mali binafsi, na ni muhimu pia kwa kuendeleza maisha ya mwanadamu. Lakini kama swali likiulizwa, mali ya mwingine inatumikaje? Kanisa linajibu bila kusita, katika ulimwengu wenye daktari mmoja mtakatifu, mtu hapaswi kuchukulia mali zake kama za kwake, bali kama za watu wote, ili kushiriki na wengine bila kusita wakati wengine wanapokuwa na uhitaji. Je, unaweza kuona kwa nini amri za Mungu zilipaswa kubadilishwa? Inaanza kuingia kichwani sasa. Yeye ni mtu wa kuasi, ndiyo au hapana? Makala ya 27. Na kama jamii ya mwanadamu inapaswa kuponywa sasa, hakuna namna nyingine inaweza kuponywa isipokuwa kwa kurudi katika maisha ya Kikristo na taasisi za kiroho. Kwa hiyo jamii ya mwanadamu inaumwa, Uprotestanti unaumwa kulingana na wao. Jamii inapoangamia, ushauri pekee wa kuwapatia hao wanaoweza kuirejesha ni kurudi katika kanuni ambazo waliziacha, yaani Ukatoliki. Kwa hiyo kutoka kwenye katiba hii kuu inamaanisha ugonjwa na kuirudia inamaanisha uponyaji. Katika zama za kati hakuna aliyemiliki ardhi isipokuwa makabaila wachache na kanisa. Kanisa lilikuwa limelinda mambo ya kidini, urithi wa maskini ambao ndio uliokuwa umiliki. Akina mama matajiri kwa maskini walikuwa wameonekana kuwa wahisani wa upendo. Hii inaonekana kuwa nzuri. Na kwa dola tunaelewa kwamba kila serikali katika taasisi zake sharti iwe na uhusika katika sheria hii ya asili na kuilazimisha hekima hii ya kimbingu ambayo hasa imetokana na kawaida za kidini katika katiba ya kiroho. Kila taifa lazima liendane na sheria ya asili ambayo ni sheria ya kanisa Katoliki ambayo inaongozwa na Papa. Sasa tuone anayosema katika makala 33. Utawala wa umma ni lazima utoe maisha mazuri na faraja kwa madaraja ya wafanyakazi. Kumbuka, wao sio miliki yao. Hupaswi kusema kuwa una haki na wafanyakazi wako. Hiyo ni amri ya 10, lakini imeondoka. Kunukuu maneno ya busara ya Thomas Aquinas kwa sehemu kuu au kwa jumla yote yana hali ya kufanana. Kwa hiyo hayo yanamilikiwa na wote ni sawa na yamilikiwa na sehemu tu ya mtu. Miongoni mwa majukumu mazito ya viongozi ambayo wanapaswa kuwafanyia watu wao, la kwanza na kubwa ni kufanya kwa haki, na haki hiyo inaitwa mgawanyo, kwa kila kundi kupewa sawasawa.
Redistribution of wealth. Have you heard that term?
Mgawanyo wa mali, umewahi kulisikia neno hili? Limetoka wapi? Sasa unajua linakotoka.
Where it comes from. As the power to rule
Kama ambavyo mamlaka hii inatoka kwa Mungu, kama ilivyo na ilivyokuwa uhusika wake, mamlaka iliyo kuu zaidi inapaswa kutekelezwa kama mamlaka ya Mungu inavyotekelezwa. Hautaweza kusema hapana, utakuwa katika matatizo ukisema hapana. Wakati wowote ambapo hitaji la umma au kundi fulani linapohangaika ama kutishiwa kuhangaika kiasi ambacho hawawezi kujisaidia, basi mamlaka husika lazima ingilie kati. Tutakuwa na msaada zaidi na zaidi kutoka katika mamlaka za umma na binafsi. Utahitaji kupata kibali cha awamu tatu kama unataka hata kwenda msalani.
Rights must be religiously respective.
Haki lazima ziwe za kidini popote zilipo, na ni jukumu la mamlaka ya umma kuzuia na kuadhibu majeruhi.
Coming out of ears. The right to
Tuna sheria tusizojua wapi zimetoka, na kuwa hizi haki za kumiliki mali binafsi zimetokana na asili, siyo ya mwanadamu, na serikali ina haki ya kudhibiti matumizi yake kwa faida ya umma pekee. Unapofikiri hii, unafikiri nini serikali? Kwa nini imefurahi sana kuingia katika swala hili? Je, wanajichukulia viti mikononi mwao? Nani anayekumilikini ninyi kama tatizo la mikopo limewekwa kwa serikali? Serikali inakumiliki. Na nani anayemiliki serikali? Hilo ni swali lingine la kuvutia sana. Wow, hii inashangaza sana. Inashangaza sana. Inasema kuwa serikali inaweza isichukue ardhi kwa yenyewe. Vyama vyetu vya wafanyakazi, moja ya vyama muhimu zaidi vya wafanyakazi, vyama hivi sharti vikidhi mahitaji ya kizazi chetu.
Kizazi cha elimu pana, tabia tofauti, mahitaji mengi. Ni furaha kufahamu kuwa kuna uwepo wa vyama vingi vya aina hii vinavyojumuisha ama wafanyakazi pekee na wengine na wengine. Tunahitaji vyama vya wafanyakazi, vyama vya wafanyakazi, kwa maana kuingia katika jamii hii ni haki ya asili ya mwanadamu, na dola inapaswa kuilinda hii haki ya asili na sio kuziharibu. Na kama ikiwazuia raia wake kuunda vyama hivi, inapingana na kanuni ya uwepo wake mwenyewe. Kwa hiyo dola, tutakuwa na vyama vya wafanyakazi, na vyama hivi vitaangalia ustawi wa wafanyakazi pekee, wengine wataondolewa na serikali. Sasa unanyosha mikono yako kwa serikali. Nani ameianzisha vyama vya wafanyakazi? Sawa, unapoingia ndani zaidi utagundua kuwa wahusika zaidi ni kundi la Majesuits. Sasa sikiliza hii jeuri kuu. Na hapa tumekumbushwa juu ya mgogoro huu na maagizo ya kidini ambayo yametokana na mamlaka ya kanisa na uungu wa watu wa Kikristo. Maadhimisho ya kila taifa hadi siku zetu wenyewe yanashuhudia yale waliyoyatimiza kwa wanadamu. Haiwezekani kwamba kwa misingi ya sababu pekee vyama kama hivyo bila lawama yoyote kuwa vinamiliki sheria ya asili. Kwa hiyo maagizo hayo ya Kikristo kwa msingi wa sheria yatawaacha peke yao. Hautaingilia mambo ya kanisa, utabaki kimya. Sisi ndiyo wakubwa. Kwa mambo ya kidini wanadai heshima. Kwa kanisa peke yake ndipo ambapo viongozi wa serikali hawana mamlaka nao, wala hawawezi kudai gawio lolote. Kinyume chake ni jukumu la serikali kuwaheshimu na kuwalinda dhidi ya maadui wao. Wow. Wow. Hebu wafanyakazi wawaongoze watu kwenye ibada ya Mungu kwa kuheshimu mazoea ya kidini na katika yote katika utunzaji wa Jumapili kama siku takatifu. Nani anayesema kuwa hizi ni siku takatifu? Kanisa. Kanisa limwacha ajifunze kuheshimu na kulipenda kanisa takatifu, mama wa kiroho. Tafadhalini, wewe sio mama yangu. Kutoka hapa ndipo sharti la kuacha kazi zote siku ya Jumapili na baadhi ya siku takatifu huanzia. Kwa hiyo hapa tuna haki za wafanyakazi hawa zinazoanzia katika chumba hiki cha Nevada na kisha zinaenda kote na kote, na serikali haina haki ya kuingilia na mali ziko chini ya kanisa. Serikali inagawa tu haki, lakini sio umiliki. Hii inashangaza. Papa Leo, kwa mujibu wa kanisa, litafanya kila liwezalo ili lisipungukiwe na mengine na mengine. Haya ni mambo ya kidini. Wewe haumiliki chochote, kanisa linamiliki kila kitu na kila mtu yuko chini yake. Kitu ambacho upapa umegundua ni kwamba kwa kuendelea kupanua haki za watu kutumia mambo ya Vatican inaweza kuleta mbinu mpya za kuiongezea ukubwa, upana na nguvu ya utawala. Kodi moja ya makala kubwa ya kidini iliyotolewa na Baraza la Pili la Vatican imejaza matamko ya dola ya kanisa. Inavutia. Zifuatazo ni orodha ndefu japo haijakamilika ya haki za watu kama ambavyo zimejitokeza katika haki za kidini tangu mwaka 1891. Hizi ni baadhi ya haki mpya zinazohitaji kuingilia kati kwa serikali katika nyanja zote za kijamii na uchumi. Hili ni kanisa Katoliki lenye maandishi haya. Nipumue kidogo. Haki ya kupata vyama, haki ya kiutamaduni, haki ya kuhamia, haki ya kuhama, haki ya chakula, haki ya kuvaa, haki ya utaifa, haki ya matibabu, haki ya kuishi, haki ya mazingira, haki ya usalama binafsi wa wafanyakazi, haki ya maisha ya familia, haki ya umiliki, matumizi ya rasilimali, haki ya kufanya kazi, haki ya bima, haki ya mashirika, haki ya usalama, haki ya uadilifu, haki ya kupata familia na mengine na mengine na mengine, haki ya heshima, haki ya mali, haki ya kulinda mali, haki ya uhuru, mafunzo ya kitaaluma, usawa, elimu na mengine na mengine. Sasa ukiwa na haki zote hizi, ni uangalizi kiasi gani serikali itakayokuwa nayo juu yako? Usimamizi kamili kabisa. Hiyo ndiyo sababu huwezi kuajiri ama kufukuza. Huwezi kufanya maamuzi ya biashara yako.
Huwezi hata kuamua yupi wa kuajiri.
Do you know
Unajua pia kama inapingana na baadhi ya makanisa ambao wanakuwa wanaajiri watu wa kanisa lao tu.
Which might mean you're a Christian.
Hii ina maana kuwa kama wewe ni Mkristo unapaswa pia kumwajiri mhubiri wa Kiislamu.
I mean, this is getting ridiculous.
Upesi sana inakuja hii.
Complex circumstances
Na hii kwa kweli inatisha sana. Mazingira magumu ya siku zetu ndiyo yanayofanya ulazima mamlaka kuingilia zaidi na zaidi katika mambo ya kijamii, kiuchumi na kiutamaduni. Tayari mwaka 1874 waziri mkuu wa Uingereza Gladstone alisema ya kwamba, zingatia maneno haya, mtumishi binafsi vyovyote atakavyokuwa, kama hataridhishwa na kanisa, basi serikali pia itakuwa mtumwa.
Does that include the
Je, hiyo inahusisha na Marekani pia?
Does that include
Je, inahusisha na Kanada pia? Je, inahusisha pia na Afrika Kusini?
In 1904,
Mnamo mwaka 1904 1905 muumini wa ujamaa Mjerumani asiye Mkatoliki Max Weber alichapisha makala ambayo alizungumzia juu ya maadili ya Kiprotestanti na akasema nchi hizo ambazo uchumi ulikuwa umekuwa haraka walikuwa Waprotestanti na wale ambao uchumi wao ulikuwa chini walikuwa Wakatoliki.
Felix
Vitambaa vilivyozunguka moto vilionyesha njia sita ambazo imani ya Waprotestanti ilikuza uchumi wao. Waprotestanti waliruhusu matumizi ya akili na kufanya mambo ya kiraia pia, sio tu ya kidini ya Uprotestanti ambayo ilitoa elimu. Uprotestanti haukuhimiza ujinga, Uprotestanti ulihimiza uhuru binafsi na uwajibikaji. Uprotestanti ulihimiza hali ya juu sana ya maadili na kulitenga kanisa na serikali.
Separation of church and state. These are the things
Haya ndiyo mambo mazuri ambayo yalifanyika na kusababisha mataifa haya kukua sana kiuchumi na maisha ya uchumi kuwa makubwa sana. Lakini Katoliki waliwabana na kuwafanya wawe pamoja. Hii ni barua ya kufurahisha. Dickens aliandika na alimwandikia Bwana Foster akisema, katika daraja la Mtakatifu Maurice ambapo Protestanti unaishia na Ukatoliki unapoanzia, unapaswa kuzitenganisha hizi hali mbili zilizo tofauti za binadamu kwa kuchora mstari kwa fimbo yako katika vumbi ardhini.
Mr. Foster, he says, in the simple
Upande wa Protestanti usafi, ucheshi, viwanda, elimu, mwendelezo wa hamasa ya mambo mazuri, na upande wa Ukatoliki magonjwa, ujinga, taabu na masikitiko. Nimeona mara kwa mara kukosekana kwa ile ya kwanza kwamba hii ilikuja nje, na nina huzuni kwamba dini ya Ireland imejikita katika mizizi ya huzuni. Kulingana na sheria zao, umiliki wa Roma wa mali za umma, kiongozi wao mkuu anamiliki mali zote. Fundisho la Roman Catholic la umiliki wa mali binafsi inatokana na kauli mbiu ya kikomunisti kwa kila mtu kulingana na uhitaji wake alionao. Na kama ukilifikiria hili, hiyo ilikuwa ni London John Watchword. Haki za binadamu ni muhimu zaidi ya haki ya umiliki. Lilikuwa dai la jamii ya Wareni London. Tutachukua kutoka kwa wenye nacho na kuwapatia wasionacho wenye uhitaji. Huu ni ufashisti, unazi, teolojia ya ukombozi, kuingilia kati na ujamaa. Haya ndiyo duniani yako leo. Nataka kuwarudisha kwenye Biblia. Nawarudisha katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21. Pale kuna kisa cha Yezreeli Nabot mwenye shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya mfalme Ahabu. Ahabu huwakilisha mfano wa ufalme wa dunia. Na anatazama dirishani na kuona shamba la jirani limenawiri, lakini hawezi kulipata kwa sababu ni miliki ya jirani Nabot. Kwa sababu sheria ya Mungu inasema usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, usitamani chochote alicho nacho jirani yako, ng'ombe wake wala punda wake wala wajakazi wake, wala huna haki ya kuingilia.
Amazing.
Ajabu! Na anavihitaji sasa. Na kisha Yezebeli anakuja, na Yezebeli katika Agano Jipya ni uwakilishi wa kanisa lililoanguka, yule anayepelekea katika ibada ya jua, na anasema nitakupatia, nitamfutilia mbali Nabot. Kwa hiyo akamuua. Sasa akasema nimepata alichotaka.
Hiki ndicho kinatokea katika sayari yetu hii.
Of what will happen on this planet. Naboth is murdered.
Jirani ameuawa na adui yake.
Have you read the newspaper?
Umesoma gazeti?
How many Protestants
Ni Waprotestanti wangapi wanaondolewa katika sehemu yao?
Have you studied
Umesoma yanayotokea Zimbabwe?
Have you studied
Umesoma yanayotokea kote duniani, na kwamba huo ni mwanzo tu.
here that you're all
Wote mnaenda kupoteza na serikali inaenda kupata.
and the community? 1 Kings, and it came to pass after these things that Naboth
Ikawa baada ya hayo, Naboti Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria.
was in Jezreel the Samaria. I spoke to Ahab, said, "Give me your vineyard,
Kwa hiyo nimeongea naye, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba langu la mboga, maana lipo karibu na nyumba yangu.
because it's I will give
Nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake.
to you
Lakini Naboti akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali, nikupe wewe urithi wa baba zangu.
And he went to his house.
Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito.
Interesting story.
Kisa cha kuvutia kiasi gani hiki! Wakati nawaambia kisa hiki, mimi nitakupa shamba la mizabibu la Naboti Myezreeli.
Give you the And it came to pass when Jezebel slain,
Ikawa Yezebeli aliposikia kwamba Naboti amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka utamalaki shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli aliyokataa kukupa kwa fedha, maana Naboti hayuko hai bali amekufa.
Jezebel said "Arise, he refused to give you for money, Protestantism gave
Uprotestanti uliotoa uhuru kwa dunia.
Arise, Protestantism dead.
Amka, Uprotestanti umekufa.
Take the vineyard.
Chukua shamba la mizabibu.
For where your treasure is,
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapokuwa.
Above and
Wekeza katika mambo yatokayo juu, sio haya ya duniani.
I have learned in my country where we feel this thing
Nimejifunza katika nchi yangu, ambapo haya tunayapitia kila siku, ambapo watu wanauawa, maelfu wakinyang'anywa ardhi zao.
where people are being murdered, thousands. I have learned to
Nimejifunza kukubali kuwa ardhi siyo ya kwangu, na kama wakichukua wachukue, na kama wanataka gari langu kuliendesha wachukue, kama wanadhani nahitaji runinga wachukue.
and if they take it, they take it. And if they want my, if they think they need my where your treasure is,
Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa.
set your affections on things.
Wekezeni katika mambo ya juu, siyo ya hapa duniani, na hii ndiyo faraja yangu kwenu.
I'm not like those
Mimi sio kama wale wahubiri wanaosema tusimame kuibadili hili. Huwezi kubadili jambo hili.
But Christ hasn't lost it.
Tumeshindwa vita, lakini Kristo hajashindwa.
So set your affections.
Kwa hiyo kazeni sana kwa yale yatokayo juu.
When they have made their law,
Watakapokuwa wameharibu hapa, sheria yake yote watakapoiharibu atajibu.
says
Biblia inasema hivyo, naamini.
our affections on
Na kama mioyo yetu iko juu, ni vema sana. Luther alisema,
my strength and my
nguvu zangu na faraja zangu ziko mahali ambapo wanadamu wala shetani hawawezi kufika.
are in a place men
Je, hilo si ni kubwa sana?
Oh, I love Christianity,
Wo, nalipenda sana. Ukristo sio ujinga, Ukristo ni msalaba.
but without we have no
Lakini bila huo hatuna tumaini.
our hope
Tumaini letu haliko katika chochote kile isipokuwa kwa Kristo na haki yake.
Jesus. Let's think about
Hebu tufikirie yale ambayo amewaandalia wampendao.
and then it won't
Na pia haitoshi nini kimetokea.
what happens. Then you can
Ni nini kimetokea? Unaweza kuchukua gazeti na badala ya kuwa mpira unaovuja na kupata mshtuko wa moyo,
and having a stroke. Relax.
tuliza moyo na utazame ulimwengu unavyoenda katika vita, na kumbuka kwamba Yesu ni mshindi na ameahidi, naenda kuandalia mahali.
Watch the world go by. Time unfolds. Jesus is the victor. He has promised, I go to prepare a place. In my Father's house are many mansions.
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia.
If it were not so, I would have. I go to prepare a place for you.
Maana naenda kuandalia mahali, na nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Take you where I. Thank you.
Asanteni.